Hiyo ni nukta ya pili.
Naam.
Nukta ya tatu, ijtahidi an taqra'i alqur'ana kamilan fi kulli shahr. Jitahidi sana kusoma Qur'ani mzima katika kila mwezi. Yaani useme mashallah, Januari imemalizika nimemaliza Qur'an, Februari imemalizika, ama wa Kiislamu Muharram imemalizika nimemaliza Qur'an, Safar imemalizika nimemaliza Qur'an. Yaani mwaka mzima ukimalizika umemaliza Qur'ani mara ngapi? Mara 12. Hizo thawabu zote ziko kwako. Labda swala zingine hazikusihi katika mwaka, lakini thawabu hizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko.
Allah.
Ikiwa mali zingine kuna kasoro kasoro, umejiwekelea kwa Qur'anul Karim. Kila mwezi ujiwekee, kila mwezi umalize Qur'an. Fa in kana indaki nishat faqra'ihi fi 20 laila. Na ikiwa wewe una nishati ya kusoma Qur'an, umekewa kiwango siku 20 umalize Qur'an, ikiwa nishati yako iko juu. Fa in kunti anshat faqra'ihi fi 7 layali. Ikiwa wewe mwanamke nishati yako ni kubwa zaidi, basi isome Qur'ani kwa siku 7. Yani siku 7 useme mimi nitakuwa nimehitimisha Qur'an. Au fi 3 layali, au siku 3. Mtu atashangaa itakuwaje Qur'ani siku 3? Kwa sababu gani? Unajua atashangaa, mafungamano yetu na Qur'ani ni kidogo sana. Ni suala nikuulize wewe, wakana simu yako masaa mangapi?
Mingi sana.
Yaani huwezi hata kuikosa. Simu yangu iko wapi? Nimeiacha kwa gari? Nimeacha nyumbani? Iko wapi? Kwa sababu mafungamano yako na simu yako ni makubwa sana. Ndio maana kila soko unayo, na kila saa simu yako unaweza ukaizunguka yote, ukaingia TikTok ukatoka. Mtu akaona TikTok ushatoka, ukaingia Facebook ukatoka, ukaingia Instagram ukatoka, ukaingia sijui wapi ukatoka. Yaani kila app wewe ukafanyaje?
Ukaingia.
Kuna siku umechoka ukasema acha niweke nyumbani wiki nzima. Sasa na Qur'ani ni mfano zaidi ya huo. Bimaana unakapoweka mafungamano makubwa, usishangae masahaba wakisimama raka mbili mtu amaliza Qur'an. Hizi juzu ambazo kwamba wewe wapambana nazo mwezi mzima, tena wang'ang'ana. Tena kuna mtu akisoma Qur'ani ndio hesabu hizi karatasi, haishi, haimaliziki. Kwa nini?
Subhanallah.
Bali wewe Qur'an ni kuwa na hamu zaidi uelewe hapa Mungu alikuwa yamaanisha nini? Kwa nini hapa maneno ni matamu? Kwa nini hapa ni kadhaa?
Alhamdulillah.
Uangalie maneno, usihesabu karatasi umalize basi useme na mimi nimemaliza Qur'ani. La, atakana unapoisoma na nishati na kuifahamu na kuielewa. Siku 3 umalize. Wala tazidi ala dhalika li'annahu sallama qala, Mtume amesema tena, alisema kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, iqra al-Qur'ana fi kulli shahr. Mtume alimwambia huyu Ibn Umar, soma Qur'ani katika kila mwezi. Qala inni atiku akthar min dhalika. Huyu bwana akamwambia Mtume, mimi naweza zaidi ya hapo. Mtume, mwezi ni mrefu bana. Angalia maswahaba, angalia hao walivyoshikana na Qur'an. Mtume, mwezi ni kidogo sana mimi kusoma Qur'ani mwezi mzima, basi nitakuwa kana kwamba ile Qur'ani na iko mara 4 yake. Akamwambia Mtume, inni atiqu akthar min dhalik, mimi naweza zaidi ya hapo. Qala, Mtume akasema, iqra'uhu fi 20 laila, isome basi kwa siku 20. Maana hapa amemwondosha siku 10. Akamwambia soma kwa siku ngapi?
20.
Qala inni ajidu quwwa, akamwambia basi mimi naweza, nina nguvu za kusoma hiyo kwa siku 20. Qala faqra'uhu fi 7 wala tazidi ala dhalik, basi isome kwa siku 7 na usizidishe zaidi hapo. Yani jitahidi, kwa sababu ikiendapo itakuwa kama ulijilazimisha siku 7, basi so umewekewa kiwango, jipangie. Tukisema utaisoma Qur'ani kwa mwezi, utajipangia ni juzu kwa siku, si ndio? Si juzu 30? Maana kila siku utasoma juzu Kuna mtu kusoma juzu moja kwake asubuhi akasoma juzu, na saa 7 akasoma juzu, na jioni akasoma juzu.
Moja.
Mtu huyu maana atofikisha mwezi kusoma
Juzu msafu mzima.
masahafu nzima. Mtu huyu akajipangia, basi mimi nitasoma Qur'ani kwa siku 20. Siku 20 utaangalia kwa siku nasoma juzu ngapi. Ama wewe ukiwa mwepesi zaidi na una wakati zaidi, isome Qur'ani kwa mpangilio wa hadithi ya Mtume Muhammad kwa siku 7 alipomwambia huyu Ibn Amru, na hadithi imepokelewa na Imamu al-Bukhari kadhalika na Muslim. Pangilio ujiekee wa kusoma Qur'anul Karim katika maisha yako, uwe na hamu na uwe na nishati. Hayo utakaposhikamana na haya ndio utapata daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.